I like to think of it as carpentry, a bit of tailoring, and a lot of mathematics. String art is all about symmetry, which can only be accomplished by meticulous planning to know exactly where to place each nail. However, the choice of strings or the subjects to portray on the boards all comes down to having a creative mind such as Lucy Karathe's. Let's check her out. Artists have often discovered art in the most unlikeliest places and circumstances. It is her exposure to woodwork that perhaps prompted Lucy to explore string art, and so the journey began.
I do string art, specified sana na strings, but huwa sifanyi string arts peke yake. I do house paintings, story tu na interior decors, sign writing, pia huwa nachora. So it started nilikuwa fundi wa mbao, but sikuwa na hiyo interest. So after hapo ndo nikakuja nikajua story na string art. By the way, nilijua tu kwa media from my friend wa UG anaitwa Rita. Nika follow up, then I knew the steps 1 to 0. Yeah, then so after hapo nimejua, I started, nikakuja na art ya kwanza kwa mtaa, nikapata two client the same day, so nikakuwa motivated na story na art. Sijakuwa kwa industry art for long, nimefanya for 6, no, 8 months now.
String art has been around for quite some time, but it is only just recently that a spike in the number of artists practicing the art was registered.
Unajua string art, it's new. String art, according to what I've done in my research, ilianzia in 190, if I can remember, 1903, past in those days. So hii generation saizi ndo nimekuja kuona inakaa na wasee juu past huko hivyo nimetry ku follow that cycle ya art mostly in Africa, hakuja kuwa na story ya string art, so ndio imekam sasa kujichipua. It's not like the other drawings, like tushazoea drawings, even though kama tushazoea, you just try to come up with something different. Hata kama art za kitambo zilikuwa hapo, by the past they weren't doing ati una fix picture, say una fix hapo, sorry, una fix saa, no, una in those past days walikuwa wanafanya tu forming patterns, yeah.
The art she makes is truly a creative marvel from whichever angle you gaze at it from. To achieve this, it is imperative to utilize the right tools and materials.
I deal with the 9 ply, yeah, plywood. That's the board I use. Naweza tumia nails za tacks, that's 5H. Then the strings naweza tumia 12 ply and 15 ply. So the board, I chose to use the board, but for the first time sikuwa natumia the 9 ply, I used the blackboard and the MDF. So that one, it's heavy, it's so heavy. And then like I chose something that is presentable. So like I decided to use the 9 ply because it's very easy. Hata ukihang kwa ukuta, unajua sasa kama mtu amerent nyumba, those two mbao zenye huwekwa kwa nyumba, unapata ni weak kusupport that art. So like the 9 ply ukiweka kwa wall, it's so easy. Haiwezi anguka ilete damage iumize mtu hii. Yeah, that's why I decided kutumia that board.
To achieve symmetry, a feature that is conspicuous with almost all her pieces, Lucy employs her knowledge of mathematics and her pinpoint precision to ensure each nail is hammered right where it needs to be.
Story na calculation, whenever I'm doing art, sipendi environment iko noisy, just because hapo niko na, I'm using the whole set. Niko na divider, niko na protector, like I need to bisect A to Z. So like string art, it's all about math. Na hakuna kitu siwezi fanya na uzi. If you tell me to draw you, I'll draw you. Ukitaka nikuandikie jina ya shop, I do it. Msee kama it's a gift, name, I'll do it also. Background ndio ina determine utatumia color gani. Hakuna venye background ya art itakuwa black, then use the hiyo kamba ya black. So ile color iko kwa background has to be different. Na if it's supposed, yeah, because it's supposed to be different, they have to match ndo itoe perfect thing. Lazima nikuwe na picha hiyo msee. I go to the cyber, anatoa copy, then I come, I sketch the face. Kama ni hiyo kipara unajua ina shine, unaweka kauzi kana shine, those devils.
Unaeka uzi ya black na tumacho, yani kila kitu lazima ikae perfectly. Tumacho you just nail very well the nose, the mouth, inakaa tu fine na inatoka kama yeye exactly.
Every complete string art piece is testimony of an artist who has overcome a few challenges behind the scenes.
Mostly the youth hawajui art. So wasee wale unapata wanajua art ni these elder people, hao ndio wanatambua art. So like pia wanakumotivate, people come with their ideas, "I want this." Msee tu anaweza kama ananiambia, "Nasikia unafanyaga string art, unaweza nifanyia string art ikuwe na picha yangu, ikuwe na watch, unaweza niekea hapo art imechorwa, then you do your string arts." Namwambia, "Yeah, it's okay, it's possible." So kitu ingine natufanya tunakuwa na challenges ni scarcity ya material, juu unapata material zenye tunatumia ni board, na saa huku kwa hardware za huku unapata ni expensive, so inabidi unatumana mtaa, huko ndio iko cheap.
In her parting shot, Lucy implores more ladies like herself to toss themselves into the world of string art.
Mi naweza sema si kazi mingi. String art hata ndio rahisi kuliko kuchora. Men, like I tell you, kuchora usikie chivi na you have to be slowly. Afadhali math, kitu tu unagonga ukiwa umeondokea. Sasa ati story ya kusema ati hii shughuli inafaa kufanywa na wanaume juu kuna nyundo na msumari, haizi. We just do it. We can do much perfect than men. Mi nasemaga ukitaka kitu, if you want something, go for it. Kwa hivyo if you have that talent and you need, like you have that calling, you feel like, "Yeah, I can do it," usiogope. Hakuna mtu anaanzianga, there's no way I'll start with, nimeenda nikabuy all the boards with the full board, that's 8 by 4, nikaanza art. Mtu anaanzianga from 5 bob, 10 bob, you go up to a million. So for those who are there home, in the street, they're watching me, kenye naweza waambia, go for it. My art mnaweza izipata kwa account ya Vinde Art. We work with him. My number is 0719 698 589 na niko Loitoktok. Anyone who wants a string art, a painting, you can call me. Hakuna mahali siwezi fanya delivery. Even abroad I do.
That there is artwork that can only be made with strings attached.